Rais wa Jamhuri ya Iran Ebrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian na wengine kadhaa wamethibitishwa kufariki dunia katika ajali ya helikopta iliyotokea Jumapili kaskazini magharibi mwa Iran, televisheni ya taifa ya nchi hiyo imesema. Chombo cha habari cha serikali ya Iran kiitwacho ILNA kimethibitisha vifo hivyo na kusema tayari baraza la mawaziri la serikali ya nchi hiyo limekutana kwa dharura. AFP na Reuters wamethibitisha pia vifo hivyo. Taarifa za vifo hivyo zimethibitishwa baada ya zoezi la kuisaka ilipoangukia helikopta hiyo kufanyika kwa saa kadhaa hadi usiku wa kuamkia leo, na baadaye mabaki ya helikopta yamepatikana katika mazingira ambayo yameashiria hakuna aliyepona katika ajali hiyo. Kwa mujibu wa katiba ya Iran, makamu wa rais wa Jamhuri ya Iran Muhammad Mokhber anatarajiwa kushika nafasi ya urais kwa muda wa siku 50 wakati nchi hiyo ikijiandaa kwa uchaguzi wa rais mpya. Rais Ebrahimi amefariki dunia akiwa na miaka 63. Lisungu David Kambona, Diplomatic Media, Dar es Salaam.